Ray C amewatolea uvivu wasanii na of course baadhi ya wasanii wanaoshindwa kuwapa sifa wasanii wengine wanapofanya vizuri ama kitu kikubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo Ray C amechafuka kwelikweli kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ameanza kwa kuandika, akiandika anasema, I say sometimes namshukuru sana Mungu kunipa wazo la kusepa, na hata nilipomuona Vanessa kasepa wala hata sikushangaa. Wasanii wengi wanaumia ndani kwa ndani kutokana na mazingira ya roho mbaya sana ndani ya game. Watanzania hasa wasanii mna roho mbaya sana. Sema nahisi hili linachangia na ushamba mwingi pia na kukosa elimu. Mshamba ukimuona tu unamjua. Watu washachoka drama zenu na kiki zenu za kibwege. Siku hizi tunawachora tu kama hamjui yani. Siku hizi mnachekesha. Kwa kifupi, hamshtui wala sababu ya roho mbaya na kujimwambafai. Jiulizeni kwa nini. Masikitiko ya wasanii wenzenu yanawala taratibu, akasema Karma. Pia acheni uchawi, wanga sana nyie watoto. Hii ndiyo dawa ya wachawi. Unafanya mambo yako kimya kimya, wanakuja tu kushangaa boom. Ewe msanii, usije kaa ukategemea utapewa connection za watu kama hawa na wasanii wenzio. Lo, sahau. Amka, fanya yako alafu wa surprise tena, kaa nao mbali, wasikuzoe. Hawachelewi kuchukua na hiyo nyota yako, hasa kama una nyota. Sasa hivi msanii anaogopa kumposti msanii mwenzie akifanya kazi nzuri, sababu tu anahisi kama atampa kiki. Huu ni usee. Dayna kafanya kitu kikubwa sana. Sema wasanii wanaona issue kumsupport msanii mwenzao, mnaleta utimu wa kishamba sana, mnaboa sana, wanafiki wakubwa. Ameandika Dayna Nyange kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Of course kwenye Insta story C ameanza kwa kumsifia Dayna Nyange ambaye ameachia kolabo yake na Davido kwa kusema amefanya vizuri na kazi nzuri, lakini hapa hapo pia akawapa makavu wasanii kuwa wanashindwa kuwasifia wenzao wakifanya vizuri wakihisi watawapa kiki. Ray C ameuita huo ni ushamba na ni undezi kwenye kiwango fulani baada ya yeye kuweza kuchapisha hiyo taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa ni akina nani hawa ambao atakuwa anawazungumzia hapa Ray C, ambao wanataja kuwa na roho mbaya, wanataja kuwa na mambo mabaya, mazingzong ya kutosha? Ni akina nani hawa ambao Ray C atakuwa anawazungumzia hapa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari? Kwa sababu headlines zimekuwa ni nyingi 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 sana ambazo zinahusisha katika mazingira kama haya, na ndio maana kwenye trending stories kumekuwepo na story nyingi sana ambazo zinazungumza kuhusiana na uhalisia wa story ya Dayna Nyange kuhitaji support ya wasanii kutokana na kazi yake ambayo amefanya na Davido kutokea pale nchini Nigeria. In fact watu wengi sana wametafsiri kama Ray C amemwattack Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba na wasanii wengine wote wa Bongo Flava ambao wameonekana kuwa na drama nyingi sana za sasa hivi, na amekuwa anaziita drama za kishamba, na amewataja, ameenda mbali zaidi kusema wengi wana roho mbaya na anashindwa kuelewa ni kwa nini wamekuwa wanasimama kwenye msingi kama huo, wakati msanii wa muziki wa Bongo Flava akifanya kazi nzuri anapaswa kuweza kupewa support ili maisha mengine yawe kama yanaendelea hivi. Hii hapa ni moja kati ya headlines za moto sana kwenye taarifa za burudani kutoka Kibongo Bongo. Wewe una ushauri gani na una nini cha kuzungumza kuhusiana na hii connection ya habari mazingira ambayo Ray C Rehema Chalamila ameizungumza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Naomba drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki.